Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu walitangulia kuzungumza. Mimi sipendi niyatoe ladha yale yaliyotuzungumzia hapa makamu mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi, mjumbe wa kamati kuu, ndugu Mansur. Natamani muondoke nayo yale yatufikirishe, iwe ni silaha yetu, iwe ni nyenzo yetu nyingine katika safari yetu hii. Lakini na wajibu, maana wanasema anayependwa na yeye anaaminiwa. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maana nataka niseme leo mambo mawili tu, kwa sababu ipo siku yake, inshallah zipo siku huko tutakwenda kusema, lakini leo ni kutanabahishana kwamba jamani, safari ishafika, jamani, tunaanza safari. Ndio maana inabidi nizungumze. La kwanza ni shukurani, kuendelea kuwashukuru ndugu zangu, kuwashukuru kwa yote, kwa imani yenu, kwa ulezi wenu, kwa mapenzi yenu na kwa kunishika mkono leo mkanipa heshima hii kubwa. Leo nasimama mbele yenu ni kwa sababu yenu, si kwa uhodari wangu hata kidogo. Leo kwangu mimi naanza safari, inaendelea, lakini kila hatua ni mwanzo mwingine wa safari. Tunapanda kidaraja kwa kidaraja. Inshallah Oktoba, inshallah Oktoba, safari tuliyoienda kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakwenda kuhitimisha, na tutaihitimisha kwa sababu Mwenyezi Mungu tumemuomba siku nyingi. Mwenyezi Mungu kazikusanya dua. Ukimuomba Mwenyezi Mungu dua haipotei, ina wakati wake, na mimi naiona kwamba wakati wake umefika. Kwangu mimi, ndugu zangu, nakwenda kuanza safari inshallah pamoja na nyinyi wenzangu, safari ya Wazanzibari, kile walichokiwekeza kwangu kwa muda mrefu, basi waanze kwenda kuvuna matunda yake. Mimi naamini kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia. Maana ukitizama haingii akilini, haifikiriki, kaondoka mali eti imekuja mimi. Tukae tufikiri, maana kwenye tafakuri ndio kwenye ubinadamu, kwenye tafakuri ndio kwenye imani, kwenye tafakuri ndio kwenye dini. Utamjua Mungu ukitafakari. Kama huna tafakuri ndio hasara. Kwa hivyo na mimi naomba tutafakari hili, tunafanana wapi? Ana sikupata kimo, sikupata sharafu yake, sikupata maarifa yake, na mwisho hata ndevu mimi sikupata. Lakini yote pamoja na yote hayo, leo niko mbele yenu badala ya mzee wetu. Alipopaishia yeye, mkasema kwamba wewe tunakukabidhi kijiti hichi, na mmenikabidhi kwa mapenzi makubwa, maana sisi tofauti na wenzetu.
Kugombea tulikuacha miezi 3 sijui 4,